Nawashukuru sana Wananankanga, mmewapokea viongozi wetu, mmeshirikiana nao pamoja. Tulikuwa na waziri wetu wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Daktari Ashatu Kijaji pamoja na Mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Innocent Bashungwa na timu yao yote, lakini pia waokoaji mbalimbali wamekuja hapa. Lakini kwa namna ya pekee Mheshimiwa Rais alitupatia pia helikopta kubwa ya jeshi ambayo imetusaidia sana sana kufanikisha zoezi la uokoaji na mpaka tumewapata hao walio hai 540. Kwa kweli tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na tumpigie makofi. Lakini tatu, nikiwa kama naibu waziri nayofanya kazi ndani ya ofisi yake Mheshimiwa Rais mwenyewe ameniagiza na mimi pia pamoja na Mheshimiwa Waziri walileta taarifa, anawapa pole sana. Anawapa pole sana, na kama alivyolichukulia jambo hili kwa uzito mkubwa, amesema na mimi nije. Jana alinibakisha, ilikuwa nije na waziri wa mambo ya ndani na hiyo helikopta tungetua wote, lakini kulikuwa majukumu mengine ya kiserikali ambayo nilikuwa naendelea nayo. Kwa hiyo baada ya kumaliza kaniruhusu na mimi nije leo. Nimekuja, lakini mjue kila wakati umeona mkuu wa wilaya anafanya mawasiliano. Maana yake tunafanya mawasiliano na mkuu wenyewe. Maana yake mama muda wote anataka ajue nini kinachoendelea. Kwa hiyo niwaondoe shaka. Jambo hili limetupata, hatukuomba, lakini mjue kwamba serikali iko pamoja na nyie kila hatua, kila wakati, na tunataka jambo hili kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya liende kwa salama ili kusitokee manunguniko baadaye. Kwa hiyo tunaomba muwe wavumilivu. Maana sije katokea ndugu akalalamika kwamba mbona kama wanatuchelewesha. Tunataka tu kwa nia njema mambo yaende vizuri, ili nia njema Mheshimiwa Rais aliyoagiza na kwa kadri yeye anataka mambo yafanyike yaende sawa sawa, ili tutakapompelekea taarifa aseme kweli ametutuma tuje huku. Lakini mimi nimeshukuru sana kwa namna pekee ndani ya jimbo langu kunishika mkono kwa kiasi ambapo nimepata shida kwa wananchi wangu wa kata hii ya Nankanga. Lakini jambo lingine, tuendelee kutoa shukrani kwa watu mbalimbali, nikianza na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na timu yake ya mkoa. Kwa kweli wamekuwa pamoja na sisi kuanzia tumepata taarifa hii na wametusaidia sana. Namuona katibu tawala yuko hapa, amekuwa pamoja na sisi. Lakini katika ngazi ya wilaya, mkuu wetu wa wilaya na timu yake ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya usiku na mchana, na mkuu wa wilaya alikuwa Dodoma juzi, tumeachana ndani ya masaa 4, akapigiwa simu ndo akanipa taarifa kwamba bwana, sijafika hata Sumbawanga, tumepata tatizo hili. Nikamwambia basi ngoja tulifikishe kwa Mheshimiwa Rais. Nashukuru hajalala usiku na mchana, amepambana na yeye, tunastahili hata kumpigia makofi kidogo kwa namna alivyopambana. Lakini timu ya waokoaji ambao wanapata zaidi ya 40 wamekuja toka mikoa mbalimbali, Dodoma, Dar es Salaam, timu kubwa kutoka kwenye jeshi letu la zimamoto na uokoaji. Haikuwa kazi rahisi, wamefanya kazi kubwa sana kiasi kwamba wasingekuja hapa hata hao 540 waliookoa tusingeweza kufanikisha jambo lolote. Kwa nao tuwashukuru, wameendelea kuwa pamoja na sisi, lakini na kesho hapo. Lengo ni kwamba tuhakikishe kwamba kama kuna mwili wowote umesalia mle ndani, wote utokwe, ili kwa heshima ya kibinadamu, kama ni marehemu basi tuweze kumzika kwa heshima zile zile. Kwa hiyo niwaombe wananchi muendelee kuwa na utulivu na amani. Na mimi mwenyewe kama mbunge wenu nipo, siondoki, na kesho nitakuwepo kuhakikisha mambo haya yanaenda vizuri. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu, majanga haya yanatupa mafundisho. Kama serikali tumejifunza mambo mengi, na bahati nzuri naibu katibu mkuu anayeshughulikia sekta ya uvuvi katika wizara hii ya mifugo na uvuvi, ndugu yangu Edwin Muhede yuko hapa, hajaondoka. Ni waziri amemwambia baki hapa, tutakuwa naye pamoja na majanga haya, kwa sababu ni mwenye sekta. Tulikuwa tunateta naye, akasema Mheshimiwa Waziri ni rafiki yangu wa siku nyingi, kwamba nimefika jimboni kwako, hili janga limekuja kutufundisha mambo mengine. Kuna maboresho mengi tutakayoyafanya kwenye forodha ile ya pale Nankanga, ili tuhakikishe kwamba wavuvi wetu wanafanya kazi ambayo itakuwa na tija zaidi, lakini usalama wa wavuvi. Na naomba niwape neno la matumaini, hivi tuko jirani kuleta boti ya uokozi ambayo muda si mfupi tutakuja na mimi mwenyewe nitakuja kuikabidhi, ili walau hata mvuvi mmoja mmoja akipata shida tuweze kumuokoa kwa wakati. Ni wengi wanapoteza maisha kwa sababu hawawi wengi, mmoja mmoja pengine wanaweza tukakosa kwa haraka wa kuwafikia. Tumeona sasa kuna umuhimu kama serikali na kupitia halmashauri tumetenga fedha Na tuko kwenye hatua ya mwisho, boti ya kisasa ya uokozi.